Yep.
Mambo vipi kaka?
Bwana fresh na waja.
Mishe zinaendaje?
Da, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu sana Bongo5.
Da, nashukuru sana.
Ni mara yako ya kwanza kufika Bongo 5.
Yeah, of course.
Lakini sio mara ya kwanza kuonana mimi na wewe. Eh?
So unajua wazee wa kutafuta pesa lazima tuonane mara kwa mara.
Lakini kitambo sana. Tangu Cheusi Mangala ni takriban mwaka mmoja na nusu, miaka miwili hivi tangu imetoka.
Cheusi Mangala naweza kusema ni kama miaka miwili yamefika, kwa sababu mara ya mwisho ilikuwa ni Pepea.
Ya,
Pepea ishadumu mpaka sasa ni mwaka mmoja na nusu.
umeshirikisha Madii.
Yeah.
Yeah. Kwa nini umekaa kimya muda mrefu, takriban mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu hujasikika hewani?
Kwanza kukaa kwangu kimya sio kama kwamba nimekaa kimya. So kwa sababu ya watu tu vile unakuwa hauachii wimbo, mtu anakuwa anajua umekaa kimya, lakini mimi nilikuwa sikai kimya kwa sababu naamini ngoma ambazo hata nilikuwa naandika nilikuwa nasikia zinafanya vizuri, lakini kutokana na watu ambao nilikuwa nafanyia kazi walikuwa wanashindwa kutoa credits zangu. Kwa hiyo naona kama ni kimya, niko kimya, lakini mimi mtoaji material na nipo normal. Kilichokosekana ni kutotoa tu nyimbo zangu.
Yeah, umesema kuna kazi ulikuwa unafanya lakini walikuwa wanachia ngoma, walikuwa wanashindwa kukupa credit zako.
Yeah.
Je, ni ngoma gani ambazo umeziandika ukashindwa kupewa credit au ni wasanii gani?
Yeah, I say, ni ngoma nyingi. Kuna ngoma inaitwa nani, inaitwa Komela Dayna Nyange.
Yeah.
Nilifanya mimi. Yaani kila unachokisikia muda na kaimba, melody nini, kila kitu nilifanya mimi. Unaona?
Yeah.
Yeah, nilifanya hivyo. Nyimbo nyingi sana ambazo nimefanya.
Yeah.
Nyingi sana ambazo nimezifanya.
Yeah.
Yeah.
Na hapo hapo umesema Komela Dayna Nyange, na wakati huo Fobi naye alisema Komela amemwandikia Dayna Nyange.
Yeah. Labda angefafanua ni sehemu gani aliandika. Kwa sababu mimi nakumbuka siku ambayo nilikuwa nimechukua master ya wimbo Sina ambayo nimefanya kwa Mr. T-Touch. Na ndio siku tulikuwa nakutana Dayna pale, tulikuwa na Bill Nass.
Yeah.
Mr. T-Touch alitengeneza beat moja anaona, mimi ndo nikaanza kupita melody, mimi ndo nikaanza kupita melody, yani zile zile kila nini zile pita zote. Nimeanza kupita mimi ndo tukaanza kuiandikia. Kwa hiyo sasa sijui yeye
Kwa hiyo melody ni wewe. Melody umefanya wewe.
melody na maandishi. Melody, yani nizungumzia melody na maandishi. Ina maana nimeanza kupita baada ya kupata ile beat. Nikaenda boost kwenda kufanya melody. Kwa hiyo nilipofanya zile melody, nimezifanya melody alafu tukaanza kuandika sasa yale maneno. Sasa sidhani kwamba yeye aliandika sehemu gani ama ni kitu gani ambacho anaweza kusema kwamba yeye aliandika, sijui.
Je, ni mistari gani ambayo kwenye wimbo wa Komela wewe unaikumbuka ambayo umeiandika kwenye wimbo wa Komela?
Okay, niseme hivi. Kila unachokisikia pale nimekifanya mimi. Maana sasa tena tutazunguka tafanya hizo. Kila unachokisikia pale unachokifanya, labda kama viliongezewa na watu wengine labda sidhani, ila asilimia kubwa ya wimbo mimi ndo nimecheza.
Yeah.
Yeah.
Na wakati huo Dayna ametoa Angejua na Komela, na pia amefanikiwa kupata tuzo mbili mwaka huu za nchini Nigeria.
Yeah.
Tunamzungumzia ni msanii wa aina gani Dayna?
Kwangu siwezi kumzungumzia kwamba msanii mbaya, ni msanii.
Mkiwa pia mnatoka Morogoro wote.
Yeah, hiyo ni mwenzangu.
Yeah.
Siwezi nikasema kwamba ni msanii mbaya, ni msanii mzuri. Ukimpa kitu anakishika vizuri, ni msanii mzuri. Kwa sababu msanii mzuri si lazima uweze kuandika.
Yeah.
Ukishaweza kuimba ama ukaandikiwa ukafanya kitu kile inavyotakiwa, ni msanii mzuri. Kwa hiyo lazima nimpe credit kwamba ni msanii mzuri.
Chris, wewe ni mmoja kati ya wasanii, ni mmoja kati ya waandishi wazuri.
Yes.
Na pia nishawahi kusikia umewaandikia baadhi ya wasanii wakubwa tu na nyimbo zao zimehiti vikali. Na sijawahi kusikia hilo neno kutoka kwako. Je, unaweza kutajia ni wasanii gani au wakubwa ulioandikia na ngoma zikahiti na wameshindwa hata kutaja hata siku moja?
Kwa sasa ndo kama nilivyozungumzia, kuna wimbo unaitwa Komela wa Dayna.
Yeah.
Ni melodies nimefanya mimi na maandishi nimefanya mimi.
Yeah.
Kuna wimbo ambao ulimpa Amini ulimpa tunzo, unaitwa Ni Wewe.
Ya kile. Yeah.
Ule wimbo ulikuwa ni wangu. Yaani ni wangu ambao niliuandika nikampa collab yeye. Lakini kwa kuwa mimi binafsi sikuutilia maanani. Umeona? Alivyoniomba nikampa. Ila ni wimbo wa kwangu ambao nilisha urekodi. Ule wa Amini unaitwa Ni Wewe, ni wa kwangu binafsi.
Mistari yote vile vile na biti vile vile au ilikuwa au kabadilisha kitu kwa nini?
Yeah, beat, okay. Beat ilifanyika na producer anaitwa GQ ya ambaye sasa hivi ya Morogoro.
Yeah, Morogoro.
Nakumbuka Amini alikuja kwenye, kulikuwa na show kama sikosei. Na Morogoro.
Mkoani Morogoro.
Na kipindi kile nilikuwa na management nilikuwa nanisimamia. Kwa hiyo waliongea naye kwenda ili tufanyane kazi. Akafika studio kipindi kile, studio ambayo tulirekodia ni studio ya bosi wangu ambaye niko naye kipindi kile. Kwa hiyo alipofika pale nikamsikilizisha beat, nilikuwa na mimi tayari nishafanya verse kama mbili na nilikuwa tayari na melodies ambazo za kuzifanya. Kwa hiyo alipofika pale sasa, mbona ngoma haijitosheleza?
Tukaambia sawa, amejitosheleza, ila anachokitaka uwepo wako wewe binafsi. Okay, sawa, hamna shida. Akasikiliza kila alivyosikiliza nini na nini nini na kwa tofauti. Mimi nikaanza kumgea njia zile kama ni wewe na unifanya naimba, ni wewe nini nini. Umeona? Nimemgea zile njia zote. Kwa hiyo baada ya kumgea njia tukaanza kuandika, nikaanza kuandika, kuandika, nimempa ameenda kuifanya. Kwa hiyo baada ya kuifanya binafsi, kwa sababu kipindi kile nilikuwa na nyimbo inaitwa Tutoke. Ndio ambaye Tutoke ndio ambaye ilikuwa natakiwa nifuate kuiachia ile Tutoke. Kwa hiyo baada ya kuachia Tutoke nikawa tena ile kama nimeipotezea, yani sina nayo tena, yani sina nayo plan tena kuifanya. Kwa hiyo nakumbuka baada ya hapo nilipotoka Morogoro nikaja Dar es Salaam. Dar es Salaam nilikuwa mara nyingi sana nashinda THT, ndio nikaja tena kuonana naye sana Amini, na naye akawa rafiki yangu sana. Sasa nakumbuka kuna siku tulikuwa kwenye gari yake akaniambia kwamba kuna ule wimbo tulifanya Morogoro vipi ule? Nikamwambia ule mimi ule sidhani kama nitaufanya tena. Da, ule wimbo nipe. Kwanza aliniambia ule wimbo bosi wangu anaumind sana. Namaanisha ni bosi wao Ruge. Bosi wangu anaupenda sana. Tena mara ya kwanza alivyotaka ule wimbo aliniambia bwana Ruge anataka wimbo tumpe nani? Tumpe Lina. Umeelewa? Ananiambia anataka kumpa Lina. Nikamwambia fresh kwa sababu mimi sikuwa na plan nayo, nikamwambia fresh hamna noma. Kwa hiyo ule wimbo ndo nikamkabidhi, yani wote ulivyo. Nikamkabidhi ule wimbo wote ulivyo. Kwa sababu nilikuwa na kwenye flash akautoa, aliweka kwenye laptop, akaukabidhi. Baada ya siku kadhaa alinipigia simu kama sikosei ama sijui tukutana na THC, akaniambia nani Lina sijui ule wimbo anazingua zingua tena sijui nini na nini kama vipi. Bosi ameniambia nifanye mwenyewe. Nikamwambia kwa kuwa mimi sina plan nao ufanye.
Ulimpa baraka zote.
Yeah, nikamwambia kwa kuwa uko nao nini ufanye. Nikamwambia fresh. Akaenda akaufanya, nakumbuka siku ya kwanza akanisikiliza, nikamwambia fresh hamna shida. Kwa hiyo ule wimbo ambao umefanya vipi utotoa? Nikamwambia mimi nikishatoa kitu siwezi kukifanya. Kwa sababu nakumbuka hata GQ kipindi anatoa wimbo nani Amini ndo nafanya vizuri, akaniambia kwa nini tusiwachie? Kwa sababu ule wimbo alikuwa amefanya. Kwa nini tusiwachie hivi tupate? Na nikamwambia mimi kwa kuwa aliniomba, alinielekeza kwa bwana hivi hivi fresh. Lakini kitu ambacho niliona kwamba huyu ndugu yangu ameshindwa kutoa hata asante. Yaani mpaka anapata tunzo wimbo anampa tunzo anashindwa kunipigia simu kwa bwana brother ngoma hivi. Yaani mpaka nakumbuka nilimpigia mimi mwenyewe nikamwambia ni siku na ambaye nampigia simu ndugu yangu naona wimbo umechukua na yeye ananiambiaje? Na mimi nataka nikupigie simu sasa hivi. Nikaona hizi ni tatalila. Kwa hiyo nikaachana nayo.
Hujasawa mpaka
Kwa hiyo tangia hapo nikaona kuna baadhi unajua unavyofanya mtu
unawasiliana naye Amini wewe.
siwasiliani naye kiukweli, siwasiliani hata namba zake sina kabisa. Waga mara nyingi watu kama hao ndo wanavunja moyo kwa wasanii wengine kuwafanyia kazi. Kwa sababu mimi binafsi yangu sasa hivi kitu ambacho nimebaki nacho ni kuwasaidia wasanii ambao wanaanza. Yaani niko radhi kuwaandikia wale kuliko wao wakubwa ambao wanafanya, kwa sababu msanii anafikiria kwamba sisi wabongo tuna tabia moja kwamba msanii akisema kwamba wimbo nimeandikiwa na fulani, anaona kama yeye hawezi sana. Unaona, wakati wenzetu kule kimbele mtu anapewa tu mashairi, anaimba na anataja kwamba huu wimbo nimeandikiwa. Lakini kibongo mtu kusema wimbo nimeandikiwa na fulani, unajua inakuwa ngumu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinachokosti wasanii wengi, kwa sababu wengi wanaandikiwa na wengi mbona wana uwezo kihivyo. Kwa hiyo ndio hivyo ndio muziki ulivyotoa kibongo hapa.
Na umesema hapo sasa hivi bora uwekeze kwenye kuandikia wasanii wanaotoka ambao ni chipukizi. Je, hao wasanii chipukizi unawaandikia bure au kuna malipo yoyote unataka kutoka kwao au inakuwaje kwa wasanii ambao wanatoka? Maana kuna wengine wanajua kuimba lakini kuandika hawajui.
Kwenye swala sasa la kuandika, mimi siwezi nikasema mi huwa siwekagi kwanza pesa kwanza mbele. Na cha msingi ninachokiangalia ni nidhamu tu, kwamba mtu kama mtakuandikia wimbo wako utafanya vizuri ukanikumbuka fresh, maisha yanaenda. Kwa hiyo mimi mara nyingi unajua wasanii ambao naanza mara nyingi, kwa sababu mimi mwenyewe nimeanzia chini. Mimi nimeanza muziki sina management mpaka naanza kupata management mpaka nakuja kuachana naye management. Najua shuruba ya muziki jinsi ilivyo. Kwa hiyo kwa msanii ambaye anakuja kusema nianze kumtoza hela itakuwa ni shida. Ila mimi cha msingi ninachokiangalia, je, ana uwezo wa kuimba? Yaani kama mtu unakuwa na uwezo wa kuimba alafu kuandika uwezi, mimi nakupa nyimbo. Mbona wengi tu nimwandikia? Yaani wengi sana.
Mbali na hao uliowataja ambao umeandikia, kuna wengine tena umeandikia?
Kuna wimbo mwingine wa msanii anaitwa nani? M to the P.
Yeah.
Ila naona kama ule hujafanya fanya vizuri. Ameutoa tena mule kuna hadi kuna sauti zangu tulifanya kwa Mr. T-Touch. Kuna wimbo ameutoa kwa Mr. T-Touch.
Yeah.
Nilifanya ukiwa mzuri na kuonga kama sikosei.
Unaitwaje?
Na video kafanya na kuna ndani mnaona kama kuna Mr.
Ukiwa mzuri na kuonga.
Blue mle.
Yeah.
Yes. Kuna melody, kuna sauti zangu, kuna maneno yangu mengi tu.
Yeah.
Yes.
Hongera sana mzee kwa hilo.
Fresh fresh.